Taarifa ambayo tumeipatia uzito siku ya leo katika taarifa zetu za leo mashinani, mgogoro wa mpakani kati ya Kenya na Tanzania kuhusu mbinu za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona unaonekana kuendelea kutokota baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufunga mpaka baina ya Kenya na Tanzania, na siku chache baada ya Tanzania kuchukua hatua ya kuzuia madereva wa malori ya mizigo kuingia nchini Tanzania. Sasa mwenyekiti wa wafanyikazi wa forodha Enoch Omondi ameikashifu Tanzania kwa hatua ya kuyumbisha uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hiyo na Kenya. Akizungumza katika eneo la mpaka wa huko Isebania ambapo dereva mmoja kutoka Kenya alizuilia kuingia nchini Tanzania licha ya kuwa na cheti cha kuonyesha kwamba amepimwa virusi vya korona, Omondi amesema kwamba serikali ya Tanzania ilielewa visivyo hatua iliyochukuliwa na Kenya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona.
At around 10 o'clock, our 6 truck drivers were returned back by the authorities of Tanzania. So this one is a clear indication that in fact, whatever we are getting from the other side, the other people do not want to share common responsibility as one people who are living between Kenya and Tanzania, but sharing the same language. In fact, we are all Kurians by native. A Chacha living in Kenya is the same Chacha living in Tanzania. If crossing the border would affect the economy of Tanzania, and more specifically those who are living along the border, Isebania border. Because like maize, we used to get maize from this side. Now you can't see any truck coming from Tanzania with such a commodity. So that means as those people are going to suffer, we are equally going to suffer.
Our presidential speech has been misinterpreted that the border is closed. So the partner state has refused the Kenyan trucks to enter into the other country. So we would like to say that the two states should sit together in the spirit of EAC so that they can harmonize the fight against COVID-19.
Nimetoka Mombasa nikafika hapa Ijumaa upande wa Kenya. Nikaambiwa huwezi vuka kwenda Tanzania mpaka upimwe vipimo, subiri Jumanne uchukue vipimo ndio uendelee na safari. Sasa leo asubuhi nilipokuja kuchukua vipimo ikaonekana niko negative. Nikapewa barua na ofisa wa hospitali wa Port. Nikataka kuchukua gari yangu nivuke niende Tanzania, nikakatazwa. Nikaambiwa we, hiyo gari ukichukua upeleke Tanzania na hiyo barua ya Kenya ambayo umepewa kwamba uko negative, bado Tanzania pale utaenda upimwe, upelekwe karantini, ndio baadaye ukipimwa majibu yakisha kutoka ndio uchukue gari uende. Na mimi nimeogopa, nikaona kwamba hii barua yangu ninayo ya negative upande wa Kenya, nikienda pale waone mimi ni Mkenya, wanaweza kunipeleka karantini, wakati tunangojea majibu waniwekee positive. Sasa nikaogopa, mimi narudi nyumbani, nimeacha gari upande wa Kenya, wasungumuze, wakimaliza kama tutaruhusiwa kwenda tuende.
Naam, dereva huyo akiwa na ubashiri mwingi kuhusu yatakayotokea hata kabla ya kutokea. Ni hofu tu hiyo ya korona na athari zake kwa ujumla. Tukisalia papo hapo, waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Adan Mohamed amesema kwamba hakuna uhasama baina ya Kenya na Tanzania. Waziri huyo amezungumza jana kwenye mahojiano na kamati ya Seneti kuhusu uwiano. Mohamed alisema kwamba maswala ibuka kuhusu mbinu za kudhibiti kuenea kwa homa ya korona yatatatuliwa kwa njia ya kidiplomasia.
Kwa siku za hivi majuzi, mataifa jirani ya Kenya na Tanzania yameonekana kukinzana kuhusu njia mwafaka ya kukabili maambukizi ya virusi vya korona. Hatua ya Kenya ya kuwazuilia mipakani madereva waliopatikana na virusi vya korona ikionekana kuchochea mzozo unaotishia kuathiri mahusiano kati ya mataifa hayo mawili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hata hivyo, serikali ya Kenya imekanusha kuwapo kwa uhasama wowote, anavyofafanua waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Adan Mohamed.
For us, it is a significant market. It is important. We want to make sure that we focus on East Africa, and anything that will damage Relationships within EAC, we must deal with it.
Kauli iliyoungwa mkono na balozi wa Kenya nchini Tanzania, Dan Kazungu, katika kikao na wanahabari Tanzania.
Mtazamo wa Kenya, hasa nikianza na kiongozi wangu aliyenituma hapa, Rais Uhuru Kenyatta. Yeye kwanza anasema wakati wote haiangalii Tanzania kama jirani, anaangalia Tanzania kama ndugu na dada.
Mohamed pia alikanusha madai kuwa Tanzania imezuia madereva wa Kenya kuingia nchini humo kama ilivyotangazwa jana na kamishna wa kanda ya Tanga Martin Shigela.
Kama kuna gari inatoka upande wa Kenya imebeba shehena, imebeba mzigo, inaleta Tanzania, kuanzia leo ni marufuku.
Lakini pitapita zetu katika maeneo ya mipaka imebainisha kuwa madereva wa malori hayo wanazuiliwa kuingia Tanzania, hali kama hiyo ikishuhudiwa katika mpaka wa Taveta na Holili. Cha kusubiriwa sasa ni kuona pande zote mbili zikijihusisha katika mbinu za diplomasia na kuepukana na maneno yanayoashiria uhasama na mzengwe kati ya ndugu wawili, Kenya na Tanzania. Brian Otieno, KTN News.
Naam, mtazamaji, hayo yanaendelea kutokota. Kenya ilitangaza kufunga mipaka yake na nchi za Somalia na Tanzania ikiwa ni mikakati ya kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona, ingawa hatua hiyo imeichukiza Tanzania ambayo nayo imetangaza kufunga mipaka yake kwa raia wa Kenya pekee, hali iliyozua mjadala na hofu ya uhasama kwa mataifa haya mawili yanayotegemeana sana kiuchumi. Hata hivyo, jana balozi wa Kenya nchini Tanzania Dan Kazungu aliweka bayana kwamba hakuna ama hatua ya Kenya kufunga mpaka wake na Tanzania haikuwa na nia yoyote mbovu. Kufahamu zaidi kinachoendelea nchini Tanzania, tunaungana na Rajab Hassan, mwanahabari wetu akiwa jijini Dar es Salaam. Naam, kaka Rajab, shukran sana kwa kujiunga nasi. Ni siku kadhaa sasa baada ya Tanzania kufunga mipaka yake na Kenya. Je, kuna taarifa yoyote mpya kutoka katika mamlaka husika nchini humo?
Asante sana Lofty Matambo. Taarifa mpya kutoka hapa nchini Tanzania ni kwamba hakuna taarifa mpya. Taarifa mpya tu ni kwamba ni ule ufafanuzi uliotolewa na balozi wa nchini Kenya ambaye anahudumu hapa nchini Tanzania, Dan Kazungu, ambaye alieleza kwamba kile ambacho kimetokea hakikuwa lengo baya kwa nchi ya Kenya dhidi ya Tanzania, bali ni katika kupambana na adui mmoja ambaye ni virusi vya corona. Lakini mamlaka za hapa nchini Tanzania nadhani bado zitaendelea kutoa ufafanuzi zaidi na tunatarajia hilo. Lakini Martin Shigela, mkuu wa mkoa wa Tanga, ambaye alizua gumzo mitandaoni na katika vyombo vya habari hapo juzi ni kwa kutoa ile tamko la kufunga mipaka, akiwa anahojiwa na kituo kimoja cha televisheni hapa nchini, amesisitiza kwamba hatua ile ni dhahiri imechukuliwa na ni kutokana na kwamba madereva wa malori ambao walikuwa wakihudumu katika mpaka huo kwa kupitisha mizigo kutoka Tanzania kwenda Kenya, wengi wao walionekana kupimwa na kuonekana kwamba wana corona, na hali ya kwamba inawezekana ni kitu ambacho yeye hakubaliani nacho. Inawezekana kuna namna, kwa sababu haiwezekani wawe Watanzania tu ambao wanapimwa na kukutwa na corona, lakini raia wengine ambao wanakatisha katika mpaka huo wanaonekana ni hawana maambukizi ya virusi vya corona. Kwa hiyo hiyo ndiyo taarifa ambayo imetolewa, lakini tutarajie taarifa zaidi kutoka katika mamlaka za husika hapa nchini Tanzania, ikiwa ni mamlaka ya uhamiaji pamoja na mamlaka ya mipaka hapa nchini Tanzania.
Naam. Naam, Rajab, kauli ya Balozi Dan Kazungu ni kwamba Tanzania na Kenya zinakuwa na uhusiano ambao zinafaa kuwa pamoja, kuungana ili kuweza kupambana na korona na wala si uadui mwingine wala si uadui wa kawaida kama katika mipaka. Lakini je, kuna ushahidi wowote kwamba Tanzania ni salama na haiwezi kuwa tishio kwa Kenya iwapo mipaka itafunguliwa?
Kwa mujibu wa Rais Magufuli, rais wa taifa hili, ni kwamba Tanzania ni salama na maambukizi ya virusi vya corona yamepungua sana, wagonjwa katika mahospitali wamepungua, na hata jana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametangaza kwamba siku ya Jumapili ni siku ya sherehe, anaweza kufungulia muziki, anaweza kufanya disco na kufungulia kwenda baa, kushinda baa. Ni siku ambayo Watanzania watakuwa wakisherehekea ushindi mkubwa wa kwamba virusi vya corona Vimedumazwa ama visa vipya havishuhudiwi hapa. Na hata tukiangalia takwimu kutoka katika wizara ya afya ni kwamba hakuna takwimu mpya inayotolewa kuhusiana na mgonjwa mpya anayegundulika kuwa na virusi vya corona. Kwa hiyo hiyo inatafsiriwa na Watanzania walio wengi kwamba huenda Tanzania ikawa salama, lakini kuna wale ambao wanahoji kwa nini taarifa hazitolewi kwa wakati kuhusiana na maambukizi mapya ama mwenendo wa maambukizi ya virusi vya corona. Hivyo nao wanashaka kwamba inawezekana bado hali haijatengemaa. Lakini kwa viongozi hao wawili wakihutubia umma na wakihamasisha watu kuwa huru, tunaweza tukasema kwamba huenda Tanzania ni salama.
Aha. Na kuna takriban kampuni 529, Rajabu, kutoka Kenya ambazo zimewekeza pale nchini Tanzania, mtaji wa takriban dola za Kimarekani bilioni 1.6. Je, kwa mgogoro unaoendelea kwa sasa hivi hali ya biashara inatazamwa vipi nchini Tanzania?
Kwa ukweli kuna kampuni nyingi ambazo zimewekeza hapa. Kuna mabenki kama KCB pamoja na Equity na kampuni nyingi tu za bima ambazo zimewekeza hapa. Na katika wakati huu wa mgogoro tumeshuhudia benki hizi na kampuni hizi zimeendelea kufanya kazi. Lakini kwa wale wakazi wanaoishi mipakani, hasa katika mpaka wa Holili na Manga na Isebania, ni watu ambao wanaonekana kuathirika zaidi kutokana na mzozo huu unaoendelea. Na hawa ni wafanyabiashara wadogo wadogo wanaotegemea mataifa haya mawili katika kujipatia mkate wao kila siku. Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba makampuni makubwa yameonekana kuendelea kufanya shughuli zake, lakini kuna wasiwasi huenda pia kama mgogoro utazidi kwa muda mrefu, inawezekana pia biashara hizi za haya makampuni makubwa zikaathirika kama ambavyo wafanyabiashara wadogo wadogo katika maeneo ya mipaka wameweza kuathirika. Lofty Matambo.
Na kwa jumla, Rajab, kabla ni kuachilie, Watanzania na wafuatiliaji wa mambo haya wanasema nini haswa kuhusu huu mgogoro?
Watanzania wana msemo wao kwamba Kenya wamemwaga ugali, Tanzania na mwaga mboga. Lakini kuna ambao wanaeleza kwamba mgogoro kama huu haupaswi kutokea katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi ambazo zinategemewa sana kwa uchumi wa upande huu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kuna mawazo mseto, kuna ambao wanasikitishwa na hatua hii na kuna ambao wanaonelea kwamba huenda hizi nchi zipo sahihi. Lakini kwa kile ambacho tunakifahamu kama undugu wa Tanzania na Kenya ni kwamba hakuna mmoja anayeombea mabaya. Kwa hiyo kila mmoja hapa kwa nafsi yake ana ile shauku ya kuona kwamba tatizo lililopo hivi sasa linashughulikiwa kidiplomasia na hali inakuwa shwari kama ilivyokuwa zamani.
Naam, shukran sana mwenzetu Rajabu Hassan, mwanahabari wetu huyo kutoka Tanzania jijini Dar es Salaam, anasema kuna hisia.